Yes, Tanzania inang'aa, Tanzania imependeza, wana Ubungo, wana Mbezi wamejitokeza kuunga mkono hamasa. Mimi naamini imekuwa jambo jema, imekuwa jambo zuri kwa sababu system sasa hivi ya taifa hususan katika michezo ni uzinduzi wa CHAN. Mimi naamini kwamba tulianza maeneo ya Mbagala kule siku ya juzi, jana tulipumzika, lakini leo tuko maeneo ya Mbezi ili kuhakikisha tunakwenda azma kuwakumbusha Watanzania majukumu yetu, kuona namna ambavyo tunakusanyika kwa pamoja katika uwanja wa Benjamin Mkapa na kwenda kutoa support juu ya timu yetu ya taifa.
Bwana, wanasema tupo kwenye airport ya chini, kwenye mkusanyiko wa watu wengi. Bwana, tumekuja kufanya hapa hamasa. Pengine hii tafsiri yake ni nini na wazo hili wewe umelichukuliaje?
Wazo lilikuwa zuri, wazo lilikuwa jema kwa sababu mmoja wa wanadamu imeumbwa katika kukumbushana, dhamira na nia kufanya hizi hamasa, kukumbushana Watanzania kilichokuwa mbele wetu. Lakini leo wana Ubungo, wana Mbezi wamenisurprise sana. Mapokezi yamekuwa mazuri, watu wamekuwa wengi, waandishi wa habari mmekuwa mashahidi, lakini pia kuna jambo moja limeongezeka leo zuri sana. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweka hadi zaidi ya bilioni 1 kwa timu ya taifa ya Tanzania wakitoa ubingwa. Mimi niwaambie tu vijana, waende wakapambane kwanza, wakachukue pesa, waende wakapambane kwa ajili ya nchi yao ili kuhakikisha jambo linakwenda vizuri, jambo linakwenda sawa sawa. Msemo hivi sasa wa Tanzania, kila atakayeulizwa basi ajibu jibu ni kwamba hili kombe linabaki.
Na unaamini kombe linabaki Tanzania?
Yes, tuna vijana wazuri, tuna vijana wana morali, maandalizi wamepata ya kutosha. Mimi naamini kila Mtanzania anajua. Juzi tu vijana walikuwa nje ya nchi wamepambana. Hivi nazungumza nanyi vijana wako Arusha wanaelekea na mapambano. Kikubwa kilichobakia ni sisi tu wa Tanzania, kwa maana tunaamini kwamba ni wachezaji wa 12 kwenda kujaza uwanja Benjamin Mkapa kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri. Mimi naamini kwa namna ambavyo maandalizi yaliyofanyika kwenye timu, Hemed Morocco, technical bench wenzake wanaendelea kupambana kuitengeneza timu vizuri. Kazi imebakia kwetu wa Tanzania. Kazi ni moja tu, kwenda katika uwanja Benjamin Mkapa tarehe 2 kwenda kutoa support kuhakikisha tunakwenda kumpiga Burkina Faso.
Okay, sawa.
Unamuona Burkina Faso akituanzishia safari nzuri?
Yes, kwanza ni timu ambayo nzuri, naamini kwamba hatuwezi kuidharau, tuna historia nayo hapa. Moja ya watu ambao walopiga Burkina Faso wakati wako katika ubora wao, timu ya taifa ya kwanza kwa ubora wakati huo, Meck Maximo tuliwapiga wa Burkina Faso ndani nje. Mimi naamini kwamba watakuja kama kulipa kisasi, watakuja wamejipanga na wao wamefanya maandalizi mazuri, lakini wajue kwamba Burkina Faso wanakuja kucheza kwenye ardhi ya Tanzania, ambao Watanzania wote kauli yetu moja tu, kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika nini? Katika haya mashindano. Kwa hiyo mimi na imani tutakwenda, watatufungulia njia, watutengenezea barabara vizuri la kwenda kuchukua taji letu. Kwa mara ya kwanza nchi inakwenda kuandika historia katika timu ya taifa. Tunakwenda kuchukua ubingwa, wametaka tutachukua, hawakutaka tutachukua. Tunacheza mashindano katika ardhi ya nchi yetu, wanavuta hewa ya kwetu, watalala kwenye hoteli za kwetu. Kauli yetu ni moja tu, hili tunabeba.
Timu ya taifa Taifa Stars kuelekea kwenye michuano ya CHAN ambayo itakayofanyika mapema mwezi ujao siku ya tarehe 2, ambapo kama Tanzania tutakuwa wenyeji wa michuano hiyo tukishirikiana na ndugu zetu ama jirani zetu wa Kenya na Uganda. Bwana, hamasa ufunguzi tuliuanzia pale Mbagala rangi tatu, na leo hapa tumekuja Mbezi mwisho, kituo cha Magufuli Terminal, ambapo hapa wahamasishaji wa Tanzania mbalimbali wamejitokeza kama unavyojionea, burudani ikiwa inaendelea na mambo yanakuwa ni mazuri kweli kweli. Hii yote ni kuelekea kwenye mchezo wa ufunguzi baina ya Tanzania Taifa Stars dhidi ya timu ya Burkina Faso ama Burkinabe. Sisi tuko Mbezi mwisho ama Mbezi kwa Magufuli maarufu kama namna hiyo. Tuko hapa kuja kushuhudia kile kinachoendelea hapa kunako mitaa hii, kwa sababu lengo letu sisi ni kulizunguka jiji la Dar es Salaam kuweza kuwahamasisha Watanzania wote kuweza kuielewa CHAN, kwa sababu viongozi na Watanzania wote tunasema CHAN hii inarudi hapa hapa nyumbani Tanzania, kwa sababu ufunguzi utafanyika hapa, fainali tena kufanyika Kenya. Kwa hiyo tunasema CHAN lazima irudi nyumbani, ama kombe lazima lirudi nyumbani. Kwa sababu hiyo nikwambie tu kwamba hichi unachokiona ni mwendelezo wa hamasa kwa Watanzania ambao wamejitokeza. Tulianzia pale Mbagala siku ya juzi, hatimaye leo tuko hapa maeneo ya Mbezi kwa Magufuli hapa, na hapa tuko stendi kabisa ya Magufuli. Kama unavyojionea shughuli mbalimbali zinaendelea hapa, biashara zinaendelea hapa, lakini pia wasafiri mbalimbali wakiwa wanakuja na kuondoka hapa. Lakini sisi kwa sababu ya kutambua umuhimu wa eneo hili tumekuja kuweka kituo hapa kufanya hamasa, kuambia Watanzania wanaosafiri kutoka mikoa mbalimbali kuingia jiji la Dar es Salaam na wale wanaosafiri kutoka jiji la Dar es Salaam kwenda mikoa mbalimbali, ni kwamba kuwakumbusha tu siku ya tarehe 2 ya mwezi wa 8 Tanzania itakuwa na ufunguzi na mechi ya ufunguzi ya kombe la michuano ya Chani. Kwa hiyo tumekuja hapa, ni sehemu muhimu kabisa. Yaani hii naweza nikasema ni airport ya mikoani. Tuko hapa bwana kuja kuwahamasisha, kuja kuwapa taarifa abiria wote ambao wanaingia na kutoka katika jiji la Dar es Salaam kwamba Chani imetufikia na sasa hivi akili zetu zote tupo kwa ajili ya Chani. Hivyo ndivyo Watanzania walivyojitokeza kuja kuangalia hamasa hizi jinsi zinavyoendelea hapa kunako kituo cha Magufuli. Sisi tuko Mbezi, tukitoka hapa kituo kinachofuata ni Kimara. Baada ya hapo tutaelekea maeneo ya Tazara kule, tutapiga story na Watanzania ambao kwa namna moja ama nyingine natakiwa tujue hisia zao ni zipi kuelekea katika michuano hiyo. Bwana, usisahau kabisa kwamba michuano hii ni michuano ile inahusisha wachezaji wanaoshiriki ligi za ndani. Kwa hiyo wachezaji hawa ni wachezaji wazawa kabisa, ni wachezaji wanaoshiriki ligi za ndani, wachezaji wazawa wanaoshiriki ligi ndani. We kama ni mzawa wa Tanzania lakini unashiriki ligi ya nje, basi we michuano hii haikuhusu, subiria AFCON. Hii michuano ya Chani ni michuano inayohusisha wachezaji wanaoshiriki ligi ya ndani. Hivyo ndivyo hamasa zinavyoendelea hapa kituo cha Magufuli basi terminal, ambapo Tanzania wamejitokeza kwa wingi kwelikweli kuja kushuhudia hichi ambacho kinachoendelea hapa. Kwambie tu kwamba ni moja kati ya maeneo muhimu kabisa ya hamasa kuweza kuchagiza kwenye kile ambacho tunachokielekea siku ya tarehe 2. Sebene linapigwa hapa, singeli zinapigwa hapa. Nikwambie tu kwamba mapema leo Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Palamagamba Kabudi amezungumza na Watanzania pale uwanja wa Benjamin Mkapa na sisi wanahabari tukiwemo, akisema kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan atalinunua, atatoa bonus endapo timu ya taifa Taifa Stars itaweza kufika hatua ya fainali, atatoa shilingi milioni 500, lakini ikibeba ubingwa Rais Samia atatoa shilingi bilioni 1 za Kitanzania. Lakini katibu mkuu wa wizara hiyo Gerson Msigwa yeye ameweka wazi kwamba goli la mama bado lipo kunako timu ya taifa Taifa Stars, kwa sababu ametoa kila goli moja la ushindi, basi Rais Samia atanunua kwa hatua ya makundi hadi hatua ya robo fainali atanunua kwa shilingi milioni 10, lakini hatua ya nusu fainali atanunua kila goli la ushindi atanunua kwa milioni 20, lakini hatua ya fainali ndio kama hivyo nilivyokuambia ni kwamba Rais Samia atatoa shilingi milioni 500, lakini endapo itachukua ubingwa basi atatoa shilingi bilioni 1. Hivi ndivyo muonekano halisi, hivi ndivyo muonekano halisi wa hapa Magufuli Basi Terminal ukiwa unaonekana kwa namna hiyo, shughuli mbalimbali zikiwa zinaendelea hapa kwa safiri, madereva bodaboda, lakini pia mwendo kasi nao pia hapa ukifanya ruti zake za hapa na pale za kawaida, kuwachukua abiria na kuwatoa katika maeneo mbalimbali, lakini pia kuwasogeza hapa wakielekea katika maeneo mbalimbali. Bwana, hizo ni burudani zinazopatikana hapa kunako Naweza nikasema hamasa hizi bana, singeli zinachezwa hapa, burudani hivyo ndivyo zinavyo patikana hapa kunako Mbezi Mwisho. Nikwambie tu kwamba hii yote ni shamra shamra, watu wanatimua vumbi hapa, ni shamra shamra kuelekea siku ya mechi ya ufunguzi, mechi ya ufunguzi ya michuano hii ya Chani. Na mimi nitapiga story hapa na Watanzania ambao wamejitokeza hapa kuweza kujua hisia zao ni zipi kuelekea katika michuano hii, hisia zao bana ni zipi. Kwa hiyo tutapiga nao story hapa na mambo yatakuwa ni mazuri kweli kweli. Bana, hizo ni burudani zinazopatikana hapa Mbezi Mwisho, na hii yote ni kuelekea kwenye mechi ya ufunguzi baina ya Tanzania Taifa Stars dhidi ya Burkina Faso. Goli la mama nikwambia linahusika kwenye hatua hii ya